Kwa ajili ya kuretouch skin, kwa ajili ya kufanya skin refinement. Kwa nimeadd node yangu nyingine hii hapa. Huku kuna plugin tunasema face refinement hii hapa. Hii kwa ajili ya kuretouch na kufanya beauty. Kama mtu ana chunusi, ana nini, viarara, sijui vipele, ukifanya na hii ni moja kati ya plugins bora kabisa za kuretouch face kwenye video. Ukishafungua hapa una analyze, ita analyze frame hapo kwenye hiyo shot. Ikimaliza inakuonyesha kama hivyo. Kwa hapa sasa inakupa option, kuna texture, kuna color grading, kuna hair retouch, kuna lip retouch, kuna brush retouch, kuna forehead retouch, kuna cheek retouch, kuna chin retouch. Yaani uso mzima hii inafanya retouch. Ila leo nitakugusia juu juu kidogo. Ukija mfano kama kwenye midtone, angalia sura, angalia vizuri sura, tunagusa midtone kwenye uso tu peke yake. Nadhani unaona. Pia unaweza ukaja kwenye color boost, umeona kuboost color pale kwenye uso tu pale peke yake. Umeona jinsi anavyokuwa soft. Tutakuonyesha hapo show overlay. Nadhani unaona. Nadhani unaona tunagusa sura tu peke yake. Umeona utamu wa DaVinci sasa ilivyo ulivyo. Ukija kwenye midtone, umeona, yani unaweza ukadili na sura peke yake. Hii ndo DaVinci Resolve. Mimi natumia hii ni DaVinci Resolve Studio 17 kwa sababu na license ya Blackmagic. Kwa leo nilitaka nikuonyesheni tuguse tu DaVinci Resolve kidogo tu, tusiende sana, tuguse DaVinci Resolve kidogo tu. Ukishamaliza kufanya color na nini, tunakuja kwenye, ukishamaliza kufanya color grading na kila kitu, unakuja kwenye deliver. Hii deliver page sasa ndo page yetu kwa ajili ya kuexport. Kama kule kwenye Adobe mnatumia kuna ile Adobe Media Encoder. Hapo kwa tutakuja kwenye file name yetu, tutaandika, tunaweza tukasema color test, tukasema DaVinci. DaVinci color test, frame rate, format yake inatuonyesha hapo. Kwa naweza nikaja hapa nika browse location kwa ajili ya kupeleka hii file, inasema desktop na save. Na kuja hapa add to render queue. Ukisha hapa to render queue inakuja huku kwenye render queue yako. Hapa tunasema render all. Kwa utakuta hapa video yetu sasa inafanya rendering. Kwa baada hapo tushamaliza ile tume export video yetu, tunakuja sasa hii DaVinci Color Test tusha export, tunafungua sasa tuone je, imegusa sura kama tulivyotaka. Umeona kwenye hii video kuna shot kama ngapi? Shot kama mbili au tatu. Umeona hii shot hapa ya kwanza niligusa sura tu peke yake. Kwa shot ya pili umeona sura iko vile vile. Kwa nilikuwa nataka nikuonyeshe uone, tuligusa sura kidogo tukagusa na hii nguo kidogo. Kwa unaona tofauti sura yake. Kwa kule unaweza kama hata kama mtu mweusi kwenye DaVinci Resolve mtu unaweza ukamtoa mweupe kabisa kama mzungu hata akiwa mweusi. Kwa ndio maana nimekuonyesha hapa mfano uone. Hii DaVinci ni moja kati ya software bora kabisa. Yaani moja kati ya software bora hata kama mtu ni mweusi vipi, ukimuingiza kwenye DaVinci anaweza akatoka mzungu. Kwa hiyo nimekuonyesha hapo sura yake nilivyoigusa. Kwa hata ningetaka kumbadilishia ngozi ya mwili mzima awe mzungu ingewezekana. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.